Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Bwana, hiki ni kitu ambacho kimetokea kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. Ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu sana, na pia vile vile ni kwamba Harmonize watu wamekuwa wakimfuatilia ukiachana tu na mziki wake, vile vile wamekuwa wakifuatilia lifestyle ambayo yeye amekuwa akiishi kwa muda mrefu, hususan kwenye mambo ya mahusiano. Sasa hivi yuko single na amekuwa akijitangaza kwamba yuko single kwa muda mrefu sana, hata kabla ya kuachia project yake ya Single Again ambayo inafanya poa sana sasa hivi worldwide. Sasa Harmonize, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba aliahidi kwanza kabisa siku ya tarehe 15 ataachia video ya wimbo huo wa Single Again, lakini hajafanya hivyo. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile siku hiyo ya tarehe 15 ilikuwa ni siku yake ya birthday, ambapo watu wengi sana walidhania kwamba Harmonize atafanya party, lakini pia mambo hayakuwa hivyo. Yani ni kwamba Harmonize bwana, siku yake ya birthday imepita kimya kimya, kibubububu, hakukuwa na party, ila tu tumeona post kibao huko mitandaoni wa mashabiki, vile vile watu ambao wanashirikiana nao katika kazi, wakiwa wanamuishi happy birthday. Lakini kitu ambacho ni special sana kimetokea kwa Harmonize kwa siku hiyo ya tarehe 15, siku ya birthday yake, ni swala zima la Harmonize yeye bwana amepata zawadi. Ni kwamba amepata zawadi. Tunafahamu kwamba katika mahusiano ambayo amekuwa nayo Harmonize bwana, hususan mahusiano yake yeye na Kajala, alikuwa anamgharamia au alikuwa anaingia gharama nyingi sana kwa ajili tu ya kumfurahisha Kajala. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize aliokesha tu na kununua simu na vitu vingine vya hapa na pale, lakini ni kwamba kitu ambacho kilikuwa kinafahamika zaidi ni kwamba Harmonize alinunua gari mbili, zote ni Range kwa ajili tu ya Kajala, kitu ambacho bwana kilikuwa kina watu wengi sana walishaona kabisa hii ni red flag, yani ni kitu ambacho kidogo sio kizuri, kwa sababu hao watu bwana sometimes huwaga mahusiano huwaga hayadumu, wakati mwingine mnaweza mkaachana na vitu vingine kama hivyo. Sasa bora hata angekuwa ameishi muda mrefu and then akanunua, inge make sense, lakini kununua wakati ndo anaingia katika mahusiano kwa mara ya pili ilikuwa kidogo hai make sense. Na kweli bwana wakaja wakaachana na gari hizo. Inasemekana kwamba moja Kajala aliondoka nayo kwa sababu usajili wa gari ile ilikuwa ni kwa namba yake, so kwa jina lake. So baada ya hayo yote ni kwamba hatimaye Harmonize inasemekana kwamba sasa hivi yuko katika mahusiano na bidada fulani hivi ambaye ana asili ya South Africa, lakini pia uaga anaishi pia hapa Tanzania, ambapo bidada huyo bwana inasemekana kwamba amemnunulia Harmonize gari. Amemnunulia Harmonize gari ya Range Rover. Unaona bwana? Yaani Harmonize bwana amenunuliwa gari kwa mara ya kwanza kabisa. Harmonize na yeye pia amepata mwanamke ambaye ana uwezo wa kumnunulia gari. So huyu bidada bwana amemnunulia Harmonize gari kama zawadi ya birthday, kitu ambacho watu wengi sana wamebaki mdomo wazi, watu wengi sana wameshindwa kuamini au kuelewa kwamba imekuwaje bwana Konde Boy safari hii yeye ndiye ambaye ananunuliwa gari, kwa sababu tumeshazoea kuona hapo awali yeye ndo alikuwa anagharamia kwenye mapenzi, ndo anayegharamia vitu kama hivi, hususan wakati yupo na Kajala. Yeye Harmonize ndiye alikuwa anamnunulia gari, anamnunulia magari Kajala na vitu vingine kama hivyo. Amenunulia watu wake ambao wanafanya nao kazi, wapiga picha, bila kusahau wasanii wake, yeye ndo alikuwa ananunulia magari. Hatimaye sasa hivi kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize na yeye pia amenunuliwa gari. So ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni na tumepita katika page tofauti tofauti zikiwa zimeposti kuhusiana na hilo swala la Harmonize bwana kununuliwa gari. Kwa mfano, kuna page hapa wameandika kwamba kiufupi kabisa Harmonize amenunuliwa gari na bidada anayeitwa Shiski. Umeona huyu Shiski bwana ni msichana mrembo kweli kweli, ambapo ameamua amnunulie gari ya Harmonize siku ya birthday yake, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize katika Insta story amerekodi video ikionyesha Range Rover hiyo nyekundu ambayo amenunuliwa na huyu bidada. Sasa huenda birthday ya, kuna page hapa imeelezewa akiwa ameandika kwamba huenda birthday ya star wa muziki Harmonize haikuisha hivi hivi kizembe. Siku ya jana star huyo alikuwa amesherehekea siku yake ya kuzaliwa na tuliona watu mbalimbali wakishare ujumbe tofauti tofauti za kumtakia maisha marefu. Pia vile vile leo kupitia Insta story ya star huyo ameshare clip akionyesha gari yake, gari ambayo huenda akawa amepatiwa na mtu wake wa karibu kama vile zawadi ya siku yake ya kuzaliwa au ameletewa keki. If you think no one has brought me cake, guess who? Umeona bwana? Hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana.
Akiwa ameposti hiyo gari nyekundu hapo, hiyo Range baby nyekundu hapo, afu akaandika kwamba kama unadhania kwamba hakuna mtu aliyeniletea keki, hebu otea ni nani ameniletea. So hii inamaanisha kwamba Harmonize bwana ameletewa hiyo zawadi ya birthday. So ni moja kati ya update ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Umeona bwana? Na zikiwa zinamhusisha huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Shiski, ambapo na yeye pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha ya Harmonize alafu akaandika pale happy belated darling, I would write a paragraph but you already know that my heart speak for you. Unaona, akiwa anamaanisha kwamba heri ya siku yako ya kuzaliwa mpendwa, ningeandika paragrafu nzima lakini tayari unajua kabisa jinsi gani moyo wangu unavyojisikia kwako. Alafu akaweka pale emoji ya kopa, then akamtagi pale Harmonize, I guess you no longer single, I'm proud of that. Unaona, ameandika kwamba nahisi kwamba sasa hivi wewe sio single tena na nimefurahi kwa hilo. Unaona, huyu bidada sasa anasema kwamba Harmonize sasa hivi hayuko single. Hapo ndipo watu wakawa wameshaelewa kwamba okay, kama bidada huyu amesema kwamba Harmonize sasa hivi hayuko single, it means kwamba anaelewa nini kinaendelea, na inavyosemekana ni kwamba yeye ndiye mpenzi mpya wa Harmonize. Sasa hii Range nyekundu tulishawahi kuiona pia katika page ya huyu bidada. Unaona, ya huyu dada anaitwa Shiski. Ambayo ye mwenyewe siku yake ya kuzaliwa huyu Shiski alijinunulia hiyo gari, ambapo gari hiyo tena ikaja ikaonekana nyumbani kwa Konde Boy. Kwa hiyo mpaka hapo bwana, watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba kwa sasa hivi bwana, kwa wale watu ambao walikuwa wanafahamu kwamba Harmonize yuko single, basi natakiwa wajue tu kwamba mpaka sasa hivi bwana, jamaa hayuko single tena. Sasa ngoja tuone kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tutazidi kupata update zaidi kwamba kweli it's official kwamba hawa wawili tayari wako katika mahusiano au la. Lakini pia vile vile Shiski baada ya kuandika hivyo, Harmonize akaja akacomment pale chini katika ile posti ya Harmonize katika ile posti ya Shiski ambayo alimposti Harmonize afa akamtakia hiyo heri na nini, akasema kwamba nadhani sasa hivi hauko single na vitu vingine kama hivyo. Harmonize akaja akareplay hapa kwa upendo kabisa, ameandika kwamba love you so different, so different baddest chick in the game, welcome to my life, Mungu huyu. Umeona bwana eh? Akiwa anamaanisha kwamba nakupenda na wewe ni mwanamke wa tofauti kabisa katika hii game, karibu sana katika maisha yangu. Ikiwa anamaanisha kwamba Harmonize amemkaribisha huyu binti katika maisha yake. Unavyohisi ni kwamba amemkaribisha vipi? Yani Harmonize amemkaribisha vipi huyu binti katika maisha yake? Ndio maana nikasema kwamba sasa hivi Harmonize hayuko single katika maisha yake, ni kwamba yuko na huyu bidada anaitwa Shiski. Nadhani walikuwa busy kweli kweli kiasi kwamba hata Konde Boy akashindwa kufanya party au kuachia ile video. Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.